Halafu sasa ndo wanagaiwa wilaya husika kwa mujibu wa kama ambavyo tumeeleza. Kwa hiyo kama sasa tunafika wakati tuone mabadiliko ya sheria hii, basi wache tulichukue hilo tukakae na wadau, halafu tuone namna ambavyo tunaweza tukalifanyia mabadiliko, kwa sababu suala la kufanya mabadiliko ya sheria is a matter of procedure.
Unajua waheshimiwa, kuna wakati mnapigaga makofi ambayo hamjui hata mnapiga makofi ya nini.
Mheshimiwa Spika.
Asante, endelea, malizia kujibu. Umemaliza eh? Asante sana. Maki waziri akakae na wadau wakina nani? Alafu tunashangilia tunakubali hiyo kanzu. Mheshimiwa Jacqueline Kainja Andrew, mbunge wa viti maalum.
Naam, swali linauliza, je, serikali imeweka mpango gani wa elimu ya sheria ya usalama barabarani kwa madereva wa bodaboda ili waendeshe kwa kutii sheria na kuepuka ajali za barabarani? Swali la Jacqueline Kainja Andrew, mbunge viti maalum, linaelekezwa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. Mheshimiwa Khamis Hamza Khamis anakuanza kulijibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu swala la Daktari Jacqueline Kainja Andrew, mbunge wa viti maalumu. Mheshimiwa Spika, Jeshi la Polisi kwa kupitia kikosi cha usalama barabarani limekuwa likitoa elimu kuhusu sheria ya usalama barabarani kwa madereva wa bodaboda na watumiaji wengine wa barabara wa vyombo vya moto kwa kuzingatia sheria na kanuni za usalama barabarani, yaani Road Traffic Act namba 68 ya 1973. Elimu hiyo, Mheshimiwa Spika, hutolewa kwa kupitia maadhimisho ya wiki ya Nenda kwa Usalama Barabarani, kupitia televisheni, kupitia redio, kupitia magazeti na vipeperushi mbalimbali. Aidha, kupitia maadhimisho ya Sabasaba na Nane Nane, matamasha mashuleni na vijiweni na kwenye maskani za bodaboda. Aidha, katika kipindi cha kuanzia Januari mpaka Disemba 2020, jumla ya vipindi 399 vya elimu ya usalama barabarani vimerushwa hewani na kuoneshwa mubashara kwa ushirikiano kati ya Jeshi la Polisi na vituo 89 vya redio na televisheni. Pia elimu imetolewa kwa madereva wa bodaboda na vijiwe vya bodaboda nchi nzima. Mheshimiwa Spika, wizara inashukuru sana wadau mbalimbali katika kutoa elimu hiyo ambayo ni TRA, Puma, AAT, APEC, Future World Training College na Amend. Lengo ni kujenga ufahamu wa sheria na kuepusha ajali kwa madereva wa bodaboda na watumiaji wengine wa barabara. Asante Mheshimiwa Spika.
Mheshimiwa Jacqueline, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Spika, niweze kuuliza maswali yangu mawili ya nyongeza. Pamoja na kwamba tunajua serikali ya Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli ina jitihada ya kupunguza ajali za bodaboda. Tukiangalia kwa mwaka 2019 tulikuwa na ajali 540, 567, lakini 2020 tuna 240. Lakini je, serikali, jeshi la polisi lina mpango gani wa kuhakikisha ajali hizi zinapungua zaidi? Kwani tukiangalia wahanga wakubwa ni vijana ambao wengine wanawake na wazazi wao kina mama, ambao mama na wanawake ndio wanaopata shida ya kupoteza vijana ambao ni nguvu kazi ya taifa. Na swali langu la pili, kutokana na utafiti unaoonyesha askari wastaafu wanachelewa kupata mafao yao. Je, wizara husika ina mpango gani kuhakikisha askari hawa baada ya kustaafu wanapatiwa mafao yao kwa haraka?
Asante sana Jacqueline.
Asante Mheshimiwa Spika, ili kuepusha askari hao wanapokuwa kazini kuweka rushwa kwa ajili ya kujilimbikia.
Asante sana. La pili liko pembeni kidogo, lakini jitahidi kulijibu pia. Karibu Mheshimiwa Naibu Waziri Mambo ya Ndani ya Nchi, majibu ya maswali hayo tafadhali.
Kwa ruhusa yako na kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi, naomba kujibu suala la Mheshimiwa mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, katika suala msingi inaonekana Mheshimiwa tumempa sababu moja au njia moja ambayo tunaweza tukaitumia katika kuepuka hizi ajali. Lakini zipo njia ambazo tumeshazichukua kama serikali na nyingine tumembioni kuzichukua kwa kushirikiana na wizara nyingine au kushirikiana na taasisi nyingine kuhakikisha kwamba hizi ajali za barabarani zinapungua. Cha kwanza tumefikiria kuendelea kuwafundisha zaidi hasa hao vijana wa bodaboda namna ya kutumia Hizi alama za barabarani ambazo zina uwezo mzuri wa kuwaeleza kwamba wanakoelekea wanaweza waka